Sheikh Mwakidudu, kuna hili swala zima la kuchinja bado tuko pale pale, maanake wajua nayo pia ni mlango ambao wakati wako umefika na ni mpana kidogo.
Naam. Hapana, naam.
Huu wakati wa masaa ya kuchinja, masaa ya kuchinja hasa ule kudhwahi, zama za kuchinja, wakati gani ambao ni mwafaka ambao umependekezwa zaidi?
Zama za kuchinja, nafikiri tumesema zama za kuchinja ni mfungo tatu.
Naam,
Inaanzia siku ya 10 ya Idi, hiyo siku ya Idi ile tuenda kuswali Idi, ndio siku ya kuchinja hiyo, na tunachinja siku ya Idi, alafu ya pili, ya tatu, ya nne.
naam, naam,
Zile siku zinaitwa ayamu tashriq. Sasa wakati wa kuchinja ni baada ya Idi, ni baada ya Idi, sio kabla.
ni baada, sio kabla.
Na ndio sababu Idi ya mfungo tatu inaswaliwa mapema zaidi.
Mapema zaidi.
Kwa nini? Kwa watu wamalize wakimbie wakachinja. Na Idi hii ya mfungo mosi inaswaliwa kuchelewa kidogo.
Naam,
Kwa nini? Kwa sababu watu wafungue.
watu wafungue.
Usiende kwenye musalla kabla hujatia chochote.
Naam,
Na ile ni vizuri utii kitu mpaka umalize uende ukaswali, alafu uchinje mnyama wako, alafu uchukue kipande kama nini kama nini, lichemshwe haraka, utafune.
naam, naam.
Mtume alikuwa akifanya hivyo.
Hebu Sheikh Mwakidudu hapa kidogo.
Naam.
Baada ya Idi bimaana ni kwamba umesema katika masiku matatu yote uweza kudhani, lakini tunasema haya masaa sasa, wakati wa jua labda ikifika saa 6 ama saa 7 unaweza kudhama bado huwa
Yani kuchinja ni baada ya swala.
baada ya swali
Swala ya Idi imeswaliwa saa ngapi? Saa 1 na dakika 10 mfano, saa 1:30.
saa 1:30, saa 1:30. Naam,
Haya, watu wakiondoka kwenye musalla, imetolewa ruhusa ya kuchinja mpaka jioni, mpaka siku ya pili, mpaka siku ya tatu, mpaka siku tumesema zinaitwa ayamu tashrik.
mpaka jioni, mpaka siku ya pili, mpaka siku ya tatu, yaumu tashrik. Na ya mtashrik.
Kwa hivyo baada ya swala ya Idi tukiondoka, ndio wakati wa kwamba haya kuchinja. Jamani, usichinje kabla tafadhali. Ukichinja kabla ni kitoweo kama vitoweo vingine, lakini hujatekeleza udhiya.
Hebu Sheikh, hebu eleza, tumezungumza nini sasa hivi mimi na wewe, hii aya mtashrik maana yake, hebu umma ufaidike, maana yake nini?
Naam. Ayamu tashriq, neno la Kiarabu ni siku za tashriq. Tashriq maana yake ni neno limetolewa kutokana na jua limetoka, limechomoza.
No.
Sharuqati shams, Kiarabu nasema sharuqati shams bimaana talaati shams, yani sun rises, jua limetoka. Sasa hizi siku zimepata jina hili la tashriq au sharuqa. Kwa nini? Kwa sababu zamani, zama za Mtume sallam, hakuna majokofu, mafriza, deep freezer, friji hakuna.
Naam.
Watu wamechinja nyama pale Maka zimeenea, utazitia wapi?
No.
Ikifika jioni siku ya pili zimeoza.
No.
Kwa hivyo watu walikuwa wakitapanyikana kwenye uwanja wa Mina wakitengeneza vitu ambao kwamba vitasapoti zile nyama, kuziweka zipate mwangaza wa jua.
No. No.
Ile nyama kupata mwangaza wa jua ni atashriq, yani sharuqat shams ala al-adahi, ala al-luhum, yani jua limechomoza likapiga zile nyama zilizo chini ili ziweze kukauka, ziweze kusurvive na yeye muda mrefu.
Nikapiga zile nyama Ili naam, isiharibike yani. Naam.
Kwa hivyo zikikauka pale, kama watu watakula, watagawanya, watabeba, watapeleka Yaman, inawezekana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndio sababu yake zikaitwa ayamu tashriq.
Aya mtashrik.
Nazo ni zile baada ya siku ya 10 kuna siku tatu ambazo kwamba watu wanakaa pale.
Naam.
Mtu akipenda anakaa siku ya Idi, ya pili, ya tatu anaondoka.
No.
Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, mwenye kufanya haraka siku mbili baada ya Idi hana junaha, anaweza akaondoka.
No. No.
Waman taakhara, na ambaye atachelewa atatimiza siku ya nne, fala ithma alayhi, ni itakuwa bora kwake zaidi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio maana.
Okay. Sadakta Shekhe, nafikiri hapa tumepaeleza vizuri, pameeleweka.
Shukran.
Nadhani kwamba sasa kama kutakuwa na any comments ama swali lolote kama tulivyozungumza kwamba watatuambia ni zaidi.
Utatuambia.
Naam, shukrani.
Shukran, shukran. Asalamu alaykum.